Maajabu Bongo, auawa na mamba arudishwa baada ya siku 7. Habari hii imeandikwa katika gazeti la Amani. Mimi ni Calvin Nyorobi. Ni maajabu, ndivyo unaweza kutafsiri baada ya kijana mmoja mkazi wa Kwashungu wilayani Kilombero mkoani Morogoro, Shafii Ndimbi mwenye umri wa miaka 20 kuuawa na mamba kisha mnyama huyo kuurudisha mwili wake baada ya siku 7. Tukio hilo la aina yake limetokea Mei 8 mwaka huu wakati kijana huyo Shafii akiwa na wenzake walipokuwa wakivuka mto Lumemo. Akisimulia mkasa huo, kaka wa marehemu aliyejitambulisha kwa jina la Azizi Ndimbi alilieleza gazeti la Amani kuwa mdogo wake aliuawa na mamba Mei 8 na kurejeshwa Mei 15 mwaka huu.
Mei 8 mwaka huu, mdogo wangu Shafii alikuwa na wenzake walikuwa wanarejea nyumbani. Kwa kuwa mvua ilikuwa inanyesha sana siku hiyo, alijaribu kuvuka mto mmoja uliopo katika kijiji chetu. Walifanikiwa kuvuka, lakini ghafla Shafii alivutwa na mamba mkubwa. Wenzake walijaribu kumwokoa ikashindikana. Tukamtafuta kwa siku 7 bila mafanikio. Cha ajabu, Mei 15 mwaka huu tumeupata mwili wake huku ambapo umenyofolewa mkono na mguu. Lakini jambo lingine la kushangaza, mwili huo umerejeshwa eneo lile lile ambalo mamba huyo alivamia na kumchukua.
Alisema tukio hilo licha ya kuwa ni simanzi kwa familia yao, limezua gumzo kijijini hapo kwa kuwa si jambo la kawaida kwa mamba kumchukua mtu na kumrudisha pale pale alipomchukua.
Baadhi ya wakazi wameoanisha tukio hili na imani za kishirikina, ingawa hatujampata mamba huyo, lakini ni jambo linalotushtua sana kama familia.
Hata hivyo, aliongeza kuwa fununu zilizozagaa kijijini hapo kuwa mdogo wake alikuwa akijihusisha na wizi wa mtandaoni na kwamba ndio chanzo cha kifo chake. Kaka huyo alikana madai hayo.
Ni kweli wanadai walimuibia shilingi 700,000 mtu mmoja ambaye ni maarufu kwa jina la Msukuma. Wanasema eti alimuibia kwa njia ya simu ndipo akamwadhibu. Haya ni madai ya uongo kwa sababu sifahamu kama mdogo wangu alikuwa akiifanya kazi hiyo.
Amani lilizungumza na baadhi ya vijana wenzake alipokuwa anafanya kazi, akiwamo rafiki yake aitwaye Rashid. Alisema Shafii alikuwa mtu safi na yanayosemwa ni ya uzushi. Mimi ni Kelvin Nyorobi nikishirikiana na Stewart George. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ili tuweze kukufahamisha habari mbalimbali zinazoendelea kutokea ulimwenguni kote. Hii ni Global TV.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677 066551.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.